Cha kwanza, hatua tuliyofikia ni kubwa, tunatakiwa tuiwahishe haraka. Mimi nitabanana na wenzangu kwenye halmashauri. Najua mahitaji ya kumalizia maboma ni makubwa sana. Lakini kwa hatua tulionayo hapa, nitapambana kuhakikisha kwamba hii shule inaezekwa mapema, haya madarasa kabla mwaka huu haujaisha. Tena ningelikuwa nimejua kwamba huyu Kinyariri ananileta kwenye issue. Jana walikuwa na kamati ya fedha, ningeliwavamia. Mimi napenda kuwavamia. Nasubiri wako wamekaa wanajadili wametulia, na mimi nafika nasogeza kiti pale. Kwa sababu kwa nafasi yangu lazima wataniambia niseme neno. Nikisema neno nawaambia nataka hela kiasi fulani. Sasa sielewi kuwezeka ya majengo itatugharimu gharama kiasi gani. Lakini ambacho nitahakikisha ninakwenda kulisukuma kabla hatujamaliza Krismasi ya mwaka huu. Haya madarasa yamewezeka. Na pale naijua hapo kwenye halmashauri hawatanizengua. Tulisha aliyenituma alisema ukinizingua tunazinguana. Na mimi wakinizingua tunazinguana. Kwa sababu sijawahi kuwaomba kitu. Mimi nawafanyiaga kazi zao, sijawahi kuwaomba. Eti bwana nishawahi kuwaomba nini? Sijawahi. Huyu si diwani yuko mle. Mimi nafikaga nasalimia naondoka. Sasa kama kazi zao zote nawafanyia, nikienda kuwaomba wataninyima? Kwao kabla hatujaanza mwaka unaokuja haya tuwe tumemaliza kuwezeka. Sasa swala la lipu na madirisha tutaenda polepole. Sawa sawa jamani. Hilo moja. La pili, sijui kama nina uwezo sana, lakini nitajaribu kuangalia kwangu na kwa marafiki zangu ili ikiwezekana niweze kupata walau mifuko 20 ya simenti ya kuanzia. Sasa sijawa na uhakika sana inahitajika lini, ila nimeambiwa kuna darasa. Sasa kwa sababu wanajenga kwa mstari mnyofu, sijui litajengwa kwa huku mbele, lakini nilikuwa nafikiria hivyo, nikitoka hapa nikabanane na marafiki zangu, kama watanipa zaidi ya 20 itakuwa jambo jema, lakini kwa kuanzia ambayo najua nikimbana yule na yule naweza nikapata mifuko 20 ya simenti, nihakikishe kwamba inafika hapa. Hiyo mifuko naongelea ikiwa imefika hapa, sio kwamba iko kule. Ikiwa imefika wapi? Hapa. Na kama tutakuwa tumepata hiyo, ninaomba na niwaombe pale tunapoitwa na viongozi wetu wa Isaiga tujitokeze tumalize hii shule. Nyanungu ni sehemu ya maeneo ambayo watu wanaumizwa sana na wanyamapori. Tumeshapoteza watu maisha kwa sababu ya tembo. Mpaka sasa hivi takwimu zinanionyesha toka tumeanza kufufua hizi game reserve zaidi ya watu kama 45 hivi wameshauawa na wanyama. Sasa ni watu wengi sana. Lakini pia hifadhi tunahitaji kwa sababu inaingiza mapato. Zaidi ya 8% ya pato la taifa inatokana na hifadhi ya Serengeti na mapori yaliyoizunguka. Kwa hiyo Serengeti tunahitaji wanyama, tunawahitaji, lakini na sisi tunajihitaji. Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi pamoja. Sasa yale mengine yanayohusu mwendelezo wa shule, nyumba ya walimu, choo, nadhani kwa sababu tumeamua kuingia sasa kujenga shule, tukubaliane tu kwamba hii shule ni yetu wote. Na maadamu nimekuwa mlezi wa hii shule, tukubaliane tu, mniruhusu.